Sasa wameingia field kuhakikisha kwamba wanatimiza hiyo dream. Kwa hiyo ni hatua kubwa kujitambua, na nimearifiwa kwamba mpo kwenye mafunzo mbalimbali ya namna jinsi ambavyo mnaweza mkatumia talanta zenu. Niwapongeze waandaaji wa hii shughuli kwa sababu hii platform ni chache sana, na inapotokea platform kama hii basi kama msanii ambaye unajitafuta ni vizuri ukaitumia vyema kwa vijana wenye vipaji, kwa maana nyinyi mtakapokuwa mnafanikiwa mtakuwa mna inspire vijana wengine. Kwa hiyo keep it up guys, msichoke kujifunza. Sio rahisi, lakini inawezekana. Hamna kitu ambacho hakiwezekani. Njia ni ngumu, lakini inapitika kwa mtu mwenye nia, na kikubwa tu mtumie sanaa yenu vizuri. Mnatarajiwa kuwa watu ambao mnaelimisha pia jamii apart from kwa kuburudisha wananchi, lakini end of the day sanaa ni kiwanda kikubwa sasa hivi Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Kwa hivyo maisha ya watu wengi yamebadilika na nyinyi ni mashahidi. Kwa hivyo mnaweza pia mkazalisha ajira, mkajiajiri nyinyi kupitia vipaji vyenu, lakini pia mnaweza pia mkazalisha ajira nyingi sana kupitia sanaa, mkifanya kwa bidii na juhudi.
Unaongea na umoja wa wasanii wa Mbeya hapa. Yes, hapo katika hao umoja ni kuna utofauti wa wasanii, kuna marapa pia, kuna waigizaji na watu wa stand up comedy.
Okay.
So tunashukuru kwa maneno yako pia na darasa ambalo tumelipata kutoka kwa hawa jamaa zetu wa Kaa Kijanja na DSW.
Okay.
Toka jana tulikuwa tuna hiyo darasa mpaka leo pia tunakuja kuhitimisha. Tumejifunza mambo mengi ambayo na sisi kama wasanii tutayachukua na kuyapeleka katika jamii ili kuwasaidia vijana wenzetu pia nao wapate kujifunza ambacho na sisi tumefunzwa.
Naam. Safi kabisa.
Kwa machache hayo, tunashukuru pia na wewe kwa mchango wako, tunakufuatilia sana pia, tunashukuru kwa chochote kile ambacho utakuja kutusaidia pia. Karibu sana Mbeya kaka, tunashukuru.
Kaka, habari za saizi?
Salama kabisa chief. Mambo vipi?
Poa sana. Mimi naitwa Godrich Isaac na shirika letu linaitwa Kaa Kijanja.
Okay.
Ofisi zetu ziko Arusha na tuna Chuga hiyo.
Sawa sawa. Chuga moja.
Tunahusika na sanaa, ubunifu na teknolojia na hasa kuwawezesha vijana wasanii kupata mafunzo stahiki na sahihi kuhusiana na masuala mtambuka ya vijana, hasa katika maeneo ya afya ya uzazi, changamoto za afya ya akili, namna ya kupinga ukatili, lakini na stadi za maisha kwa ujumla.
Niambie mwanangu. Okay.
Kwa hiyo tumekuwa na mafunzo hapa siku mbili na leo tunahitimisha.
Sawa sawa.
Lakini kwa kifupi zaidi ni kushukuru kwa kuwa kioo kizuri katika jamii yetu, na kama Arusha tunajivunia, lakini kwa wasanii wote chipukizi na wakubwa umeendelea kuwa mwamba na mfano kwamba sanaa ni kazi kama ulivyosema, ni kiwanda kipana, lakini inahitaji zaidi tu ya kipaji, inahitaji nidhamu, kujituma na kutokukata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuendelea kuwa mwamba na mlima mkubwa katika tasnia ya sanaa, hasa katika utamaduni wetu wa hip hop, lakini katika kuwa kaka kama kiongozi wa wasanii na vijana katika kiwanda cha ubunifu.
Hii taasisi ya Kaa Kijanja ikishirikiana na DSW waendelee kufanya hicho wanachokifanya. Wamekuja Mbeya, basi waendelee kuzunguka zaidi na zaidi ili watu waweze kupata zile mafunzo, yale mafunzo, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanatujenga, kwa sababu tukizungumzia afya ya akili ni kitu ambacho watu wengi kinawasumbua, na tukizungumzia afya ya akili hatumlengi mtu yule ambaye anaokota makopo. Tunaweza kuja kugundua kwamba kuna watu wameathirika na afya ya akili kudhoofika kutokana na changamoto ambazo wanazipitia kwenye maisha yao na vile wanavyoyapokea yale mambo ambayo yamewatokea. Inaweza ikawa imetokea ni ajali, inaweza ikawa imetokea ni pigo kubwa sana, kufiwa, kikaweza kutengeneza kitu kichwani. Ila ni namna ya mtu kupokea kile kitu.